Huwezi nicheat.
Ngoja,
Usinishike.
Tulia hadi tuone ni nini hizo.
Usinishike. Love.
Tulia kwanza, tulia kwa.
nimekumiss but
Mimi nachezea.
time
Zangu.
Ni za nani?
uliniumiza. Unajua last time uliniumiza, nilikuumiza aje mama? Ulifanya ni feel uchungu sana. Today I'll be
Si zangu.
Guy, babe, ni fuck.
gentle, usijali. Kwanza
Wala unamcheat.
Tulia, tulia, tulia.
Kuja hapa.
Tulia. Saa ngapi sasa?
Shikia hivi. Ule leo utanijua bebe. Yeah. Mbona unani
si umwambie huyu ni nani?
Sina mwambia.
niambie na pesa Suzi anaenda. Suzi, kaa chini.
Unaongea na naongea, kwani wewe umechizi?
Wewe ndio umenisaidia, wewe ndio umenisaidia.
Hapa ni kwa nani?
Ukweli nakuuma, ukweli nakuuma, afu kuja hata nimechoka na wewe, nimechoka.
Kaa hapo wewe. Hebu toa watu hapa nje tubaki tukiongea mambo yetu hapa.
Hakuna penye anaenda, hakuna che tunaongea.
Unadai aje?
Tunaachana.
Wewe kwanza toka hapa.
Hakuna penye naenda, hakuna penye naenda, hakuna penye naenda, hakuna penye tunaenda, hakuna penye tuna huyo dem tunataka kumjua.
Unaniambia nini? Niachilie. Toka, tokeni, tokeni na wao. Tokeni mkiwa wote.
Tunataka huyo dem, huyo dem.
Dem gani? Huyo ni manzi yangu hadi sikutambui.
Hata kama after tusha fuck unaniambia huyo ni manzee wangu.
Mtambui. Niachilie, niachilie.
Hatuwezi nini hivyo, utanichezea aje wewe?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So Modesta, kuna kitu moja nataka kuelewa. Tuko kwa barabara, kuna time umenivurugu ukaniambia mi ndo naharibu familia yako, si ni kweli? Alafu baadaye unaniambia Suzy, kuja unisaidie tuende nyumbani. Kwani during that time nini ilikuwa inaenda through your mind?
Niliona ni kama umeniharibia, but so nikakaa chini nikajiuliza.
Lakini mbona nikuharibie? Mi nilikuwa nakujua tukipatana nawe kwa barabara. Mbona nikuharibie? Si mi nilikuwa nakufungua macho, mi nilikuwa nasoma chenye kiko kwa simu ya mzee.
Najua ulikuwa unasoma. So chilileta shida ni amenicheat na nimejua amenicheat na nimekaa naye more than one year. Sasa nika notice ananicheat, so kitu nikafeel vibaya, ndio maana hadi nikakuvuruga, but I'm sorry for that.
It's okay, no problem. Naelewa ni maybe ni hasira cause hata mi nikiweza kaa na mtu 2 years alafu ni find out that anapush na mtu mwingine, unajua na blame anyone who is around you, si ndio? But Modesta, 2 years you have been together with your man, you know your man very well, unajua ups and downs zake, unajua ni mtu wa aina gani, but watu wakipendana, if your partner ako na shida, there is a way you can notice kama kuna shida, si ndio? Hukuwahi realize that okay, maybe your husband kuna behavior amechange, kuna mienendo yake imebadilisha yenye hakuwa nayo before. Hukuwahi ona those are all signs?
Shana, cause kuna time alikuwa anaingia kwa nyumba late, nikimuuliza anasema sijui job, customer wamekuwa wengi, anafanya job sioni don, nikimuuliza anasema hajalipwa, mara sijui nini, mambo mengi mengi tu. So cause nilikuwa namlove, so sikuwa nashughulika nayo sana.
Okay, unamaanisha your husband kuna time alikuwa anatoka job kama amechelewa, anakuambia ametoka,
Macustomer walikuwa wengi.
customer alikuwa wengi. You didn't dig in. Unajua place yenye anafanyia kazi
Aya, sio place ndio tulipatania,
ni yake ama imeandikwa?
ameandikwa.
Au ni kuandikwa ameandikwa. So kuna time huwa anakuja late anasema ametoka kazini. Huwa ana provide vizuri?
But si kila time. 'Cause kuna time anakwambia ana doo na amekuwa job. Sasa unaona, sasa inabidi tu umemsikiza, na ukianza kumwambia unafanya job na sioni doo, inaleta shida.
Inaleta shida. Okay. How was life mkianza pamoja? Juu mliniambia you met akiuza sijui akichora sijui bla bla bla. During that time mkioana life ilikuwa vipi? Did you start living together in this house ama mlikuwa mnaishi wapi ama mlianza wapi?
So alikuwa anafanya fanya hustle hivyo hivyo na hiyo job yake pia, so ndio tuka succeed tukakuja hapa. So kuja hapa sometimes ana change, ukimuuliza kitu anaongea rude, mara yani anakuwa tuna tumadarau madarau tu. Anakwambia ati ako leo, anakwambia sina mood, mara leo anakwambia leo sikuji kwa nyumba. Sasa na ukimuuliza nini, anakwambia ati ako shift ya usiku.
So kuna time huwa anafanya kazi usiku.
Ay, sijaisikia cause mimi najua anakuanga shift ya mchana, so
Na hiyo time yenye unasema anaenda shift ya usiku ni kumaanisha halali kwa nyumba, analala kazini?
ay, sikukuwa sure. Sikuwa sure kama alikuwa analala job. Cause
But kuna time huwa hakuwa analala kwa hii nyumba usiku, si ndio?
ananiambia kwa job yake nisionekane huko.
Okay, so alikuwa amekupea warning ya kwenda kazini? Okay, kama mwanamke bomba, mkikaa chini you communicate with each other, alikuwa anakwambia reason as to why usiende kazini ni gani?
Alikuwa ananiambia ati Ati nikikuja huko hivyo bosi wake mara hataki kuniona, sijui alikuwa anasema tu mambo bombo, mara na mconfuse hafanyi job poa, kitu kaa hiyo. So nikasema okay, sawa, sitakuwa nakuja, tutakuwa tu tuna communicate kwa simu.
Okay. Hiyo time yenye mlikuwa mnaishi kwa nyumba ya mabati, ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Nilikuwa naitwa tu leo, kwa mfano nimeitwa nifanye usafi kwa nyumba fulani, kesho ilikuwa tu connection.
So bado ulikuwa unafanya hiyo kazi ya day bag?
But sasa hiyo sikukuwa naenda kila time, ni mama. Alikuwa tu mama mmoja wa family, alikuwa anaita nifulie weekends, hivyo tu.
Okay, sawa basi. So ningetaka kujua the reason as to why you umeniambia Suzy, mi msiniache kwa barabara. Nataka tuende na mimi nyumbani juu nataka unisaidie. Ni usaidizi gani ulikuwa unataka kutokana na kwetu?
Nilikuwa nataka at least unipatie advice, pengine niko kwa wrong person ama najiforce. So unajua you look like a mature, unaona? So nilikuwa nataka at least uni encourage ama ni nini poa simfanyie. Kwa sasa ikifika extent hadi mtu anakucheat, anakuja hadi anafaa kwako. Sasa unaona hiyo ni madharau kubwa, it makes sense hadi how utakuja ufuck aje kwangu kwa bidii tunalala sisi wote. So unaona?
Unaona. Okay. Sasa advice mimi, unajua mimi sina mtu. Siwezi ku advice kuambia kwa kina ndoa ni kuzuri. I guess you came to the wrong person, but me like tunaweza kuambia decision ni wewe uko nayo. You have seen the kind of a person you're living with. You have known the true colors of, ni mtu aina gani. Unajua mtu akiwa kwa kina ndoa, some of us huwa tunajificha character zetu ama mienendo yetu. Huwezi sema ati oh, huyu anakuanga hivi na hivi. Kuna mtu hata anaweza amua mi kesho naokoka ndio nipate yule church girl. Mkishaoana anatoa ngozi yake. So uamuzi ni wako. Umeona your husband ako na mwanamke mwingine, walikuwa wanapanga mechi, si ndio? You have known the truth. What's the way forward? Because decision yenye uta make, me I will support you. If you want to settle with this person, I have no issue. If you want to leave this person, I have no issue with you. According to you, umejua mtu wako ni, unajua mkipendana mlikuwa nyinyi wawili, si ni kweli? Mlipatana nyinyi wawili, sijui nini uliona kwake, sijui nini aliona kwako, but mliamua kusettle nyinyi pamoja. You have known the truth. Bwanako anakucheat. Ungetaka aje? What will you do? Before tukupee mawaidha yetu, wewe kama mama ungefanya nini? Utafanya nini I mean?
Nimekaa naye 2 years, sijaiona hivyo, lakini inani hurt, kuachana mtu mwenye umemzoea, it's so painful, but acha akuje venye hata mu imagine ni hivyo. Kwa sasa since aanze kunionyesha madharau nini nini, kuna venye nilinotice, so sikuchunguza sana.
But vile nimesikiza story yako, signs ziko mingi, but it's like umeamua my favorite color it's red. Unaona red flag? That's my favorite color because there is no way I can live with a man nikuwe naenda kumvisit kazini, all of a sudden akuja aniambie that the boss hataki niende kazini, sijui mara kazi ni ya hizo art, ananiambia naenda kazi usiku. Si ni kweli mama? So I guess you are so too in love with this person mpaka una ignore those signs, but I can't judge you. Mtu akiwa in love, wacha nikwambie, hata ufanye uone hivi na macho yako unasema walai siye, walai hiyo ni photocopy yake. Umesema you will settle with him. Okay, to assume your husband akuja hapa kwambia sorry baby, I did this and this, will you still forgive him?
No.
So why did you call us here? Mbona ukatuita ukatuambia tunataka usaidizi wetu? Unataka tu mawaidha?
Nataka tu at least uni encourage, unaona, but mimi naye uh-uh. 'Cause sasa it's like iko too much, 'cause hata si mara ya kwanza nishaimpata nika ignore, unaona, sikutake it serious.
But Ulikumpata akifanya nini?
Akaniambia ilikuwa tu by mistake. Kuna time nilimpata na beshte yangu
With your friend wakifanya nini?
wakisex kwa kiti, so imagine nikamsamea tu 'cause nilikuwa nampenda.
Wait. Ulipata bwanako na mwanamke mwingine kwa kiti, your best friend. What did you do?
Imagine hiyo time nilikuwa nampenda. Since aanze kunionyesha madharau, unajua love imeenda reduce.
Okay. Huwezi advise mtu mwenye ako kwa mapenzi.
Need advice.
It's like you want to settle with this person mwenye, okay, you have known the true colors that your husband is not loyal, your husband is capable of bringing other ladies to your house. Kama ulimpata na beshte yako wakipigana mechi na ukamsamehea, I guess pia hii kama mwanamke bomba basi hiyo siwezi ku advice. Juu kama ulimsamehe siku ya kwanza, tena amerudia tena atarudia tu, na hiyo ndio character yake.
So unajua pengine simsatisfied. Pengine simtoshi mimi. So
Okay, time yenye ulimpata, did you discuss with him umwambie, okay, why did you do this? Mbona ukafanya hivi na hivi? Ama what was your reaction?
Kwa sasa hiyo time unajua sikukuwa na stay na yeye.
Oh, you were dating during that time?
Mm.
Maybe alikuwa anapanga, maybe between huyu anapima masizes, anasema hii ndio nitasettle nayo, eh? Si ndio?
Mm.
Sawa basi, uamuzi ni wako.
Yaani ngamia ishafika hadi kwangu. Umekuja huku kuharibu kabisa vile umeharibuka kwa barabara. Unafanya nini hapa?
Babe, ni nini? Mimi ndio nimemleta.
Usiniongeleshe wewe, hebu tulia hapo.
Mimi ndio nimemleta, usijaribu kumfukuza. Hapa ni kwangu, mimi ndio nimemleta.
Tulia hapo. Unafanya nini hapa wewe?
Mimi ndio nimemleta.
Si ni mama,
Mimi ndio
Umemleta afanye?
goja.
nimemleta. Mimi ndio nimemleta.
Umemletea message asome ama?
Mimi ndio amenisaidia nikajua unanicheat.
Kukusaidia nini? Hebu kaa hapo.
Mimi ndio nimemleta. Siwezi kaa, siwezi kaa.
Kaa hapo. Wewe, toka, toka hapa wewe nani?
Hakuna penye unaenda, hakuna penye anaenda, hakuna penye huyu dem anaweza
Goja, goja.
Hapa ni kwa nani?
enda. Mimi ndio nimemleta.
Hapa ni kwangu.
Ni kwangu.
Unafaa hadi naona mko na hadi kamera hapa.
Mimi huwezi niongeza diameter nikuache.
Goja, msipigane juu yangu, mimi nitaenda tu nyumbani kama hivyo ndo.
Suzi, hakuna penye unaenda, hakuna penye unaenda.
Goja. Goja, mimi sitaki.
Kaa hapo, hakuna penye unaenda.
Unataka kwenda kutangaza kwa TV gani hapo ushaharibu? Unataka aje?
Suzi, hakuna
Sasa nimeharibu aje?
Toka nje na
Goja, nimeharibu
hakuna penye Suzi
cameraman wako.
aje?
anaenda, hakuna penye Suzi
Hakuna
Tokeni nje na
anaenda.
vile unaweza ni blame ati nimeharibu na hujaniambia
usiniongeleshe, unaongea na
Hakuna penye Suzi
nimefanya nini.
naongea.
anaenda, hakuna penye Suzi anaenda. Suzi, kaa chini.
Unaongea na naongea, kwani wewe
Wewe ndio umenisaidia, wewe ndio umenisaidia.
hapa ni kwa nani?
Ukweli nakuuma, ukweli nakuuma, afu kuja hata nimechoka na wewe, nimechoka.
Kaa hapo wewe. Wewe, hebu toa watu hapa nje tubaki tukiongea mambo yetu hapa.
Hakuna penye anaenda, hakuna chenye tunaongea.
Unadai aje?
Tunaachana.
Wewe kwanza toka hapa. Sijui unaniambia nini?
Hakuna penye naenda, hakuna penye naenda, hakuna penye naenda, hakuna penye tunaenda, hakuna penye tuna huyo dem tunataka kumjua.
Niachilie. Toka, tokeni na wao. Tokeni mkiwa wote.
Tunataka huyo dem, huyo dem.
Dem gani? Huyo ni manzi yangu hadi sikutambui.
Hata kama after tusha fuck unaniambia huyo ni manzee wangu.
Kutambui. Niachilie, niachilie.
Hatuwezi nini hivyo. Utanichezea aje wewe? Utanichezea aje?
Kwani nakutambua?
Utanichezea aje?
Wewe
Unanitambua aje? After ushanidinya dinya unasema
si test yangu, wewe si test yangu bana.
after ushanidinya dinya, after ushanidinya dinya we.
Niachilie,
Ndio maana hiyo kitu yako isimamagi. Niache.
niachilie.
Niachilie.
Ndio mtu wako, enda na watu wako.
Niachilie. Niachilie, niachilie wewe.
Sasa tunaenda wapi na yeye?
Niachilie, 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 mpige nikuonyeshe.
Toka wewe kwanza, unaongelesha na nitakupiga hedi. Nasikia. Toka, ebuka hapo.
Kama ni mwanaume mguze.
Unajua utaenda naye, mtaenda mkange na yeye.
Ndio nakwambia kuna penye tunaenda hapa hapa tunamea we. Hawezi nifaki hivyo alafu tunaachana wapi?
Niachilie.
Mimi na wewe tuachani for information.
Tunaachana, sikutambui. Hebu ona vile unakaa. Kwanza si type yangu wewe.
Hata kama Mr. Pia ulinipendea nini? Ulinipendea nini?
Nani alikuwa anakupenda?
Kuja hapa, ulinipendea nini? Hapa.
Nilikuwa na invest mapenzi. Kaa hapo.
Kuja, nataka kujua huyo dem leo.
Toka hapa.
Mimi na wewe.
Unataka kujua? Acha nimpigie kamba.
Eh.
Unadai nimpigie?
Mpigie. Mpigie.
Hebu goja.
Eh, kwanza ameweza aje?
Ndio nakwambia mpigie.
Hebu tulia mama, hebu goja.
Wewe unaongelesha na unadi ufe kuwa hapa, sijui unaongelesha ni
Kai, guy we, usimpoe
Si ni madam amesema tukuje.
usinishike.
ndakugonga.
Unakuja kufanya hapa ni kwako.
We, mimi ndio nimemuita saa.
Hapa ni kwako.
Huwezi nicheat.
Ni kwako.
Huwezi nicheat.
Hebu tulia kwanza
After
Na si
niongee na
tumekaa 2 years.
nyumba si ni yenu.
Acha niongee na msipa wangu, acha kunisumbua wewe.
Eh. Saa mpigie akuje.
Unanisumbua nini?
Mpigie akuje.
Jesus Christ. Wacha nikwambie mama, hebu it's not worthy fighting for it. Hebu settle down. Juu hapa sasa mkianza kupigana, anakuja hapa kunivuruga. Mimi nimefanya nini? Ni mimi tulikuwa tuna chat na yeye.
So unajua inamuuma.
Mbona anakuja kuniblame?
Inamuuma kwa nishajua ukweli.
Nini wewe kwanza wewe? Wewe unajua kwa nini udema anachitiwa juu unakuja kumtetea?
Mimi sijakuja. Hebu tulia, ngoja, hebu tugoja,
Huu ni stress, huu ni mwanaume, wewe ni
Stress nini? Ulinipendea nini?
ngoja, hebu tulia,
mwanaume.
Ulinipendea nini?
hebu keti pale.
Wanaume wakienda mjengo na unaendanga wewe.
Ulinipendea nini? Kuja hapa.
Toka hapa.
Takuchapa.
Eh?
Hapa haraka.
Unatoka kwa usimpigii, kaa chini kwanza.
Upigie huyo dem hapa. Nataka kujua huyo dem leo, nataka kujua hiyo kumake ni albino ama hapa.
Usinishike, unashika kama nani? Unashika kama nani? Ni ya mzungu, ni utamu aje, kaa hapo.
Hapa. Kai babe, huwezi nisukuma. Hapa.
Sawa, kaa hapo.
Hapo. Pigie huyo dem saizi.
Simpigii.
Mpigie saizi.
Hebu tulia, hebu tulia, mimi kuna kitu moja nataka kuelewa.
Ade aje wewe kwanza wewe ndio umeharibu mambo yangu. Unadai kuelewa nini?
Achana na Suzi.
Usiseme nimekuharibia.
Suzi amenisaidia sana hadi ndio
Ndio cameraman wako.
Mimi ndio tulikuwa tunapanga vile utapiga
nimejua. Suzi amenisaidia.
Sijui, wewe ndio umeharibu.
Singejua.
Nimeharibu aje?
Nimekusaidia nini?
Unadinyana kwangu.
Wewe, hapa ni kwako.
Kwangu. Unadinyana na huyo dem.
Wewe unajua bei ya hiyo kitanda?
Hebu tulia mama.
Kaa
Hebu
Leo mimi na
hapo.
tulia.
wewe.
Hebu can you settle down?
Na seto nini usinipange.
Sawa basi. Mimi kuna kitu,
Unanipanga na umeharibu kwangu.
Hebu nyamaza.
Wewe.
Nyamaza haraka.
so kuna kitu your wife ameniambia.
Nini?
Ameniambia ya kwamba ile time mlikuwa mna date
Uongea masaa inasonga.
Eh, we.
We, mnaenda niwaharakishe mtoke kwangu.
Si umetupata? Ndakugonga, kuna pe tunaenda.
Eh, changamkeni muongee nisikize shida zenu.
We, tunamea hapa hapa. Mwezi ni dinya ufanye nini? Kila kitu nakupatia, style gani sikupatiangi?
Style ni nani kwambia nani?
Hadi unaniumiza mada boda alafu unanicheat, ndakugonga we.
Nani alikwambia ndoa ni mechi wewe?
Nyamaza.
Tulia nisikize huyu best yako mwenye anataka kwenda kukufuga. Siku hizi mnafuga hadi wasichana.
Ah, wewe, hapana
Wewe,
Hebu nyamaza.
wewe.
utambeba uende na yeye.
Achana na yeye.
Tunaenda naye wapi?
Sijui hiyo si shida yangu, nataka kuleta mpoa wangu
Nyamaza. Hebu nyamaza.
Mimi sichukuangi mabibi za watu.
harakisheni.
Nyamaza we.
Bibi yangu anakaa mchangamkeni.
Acha akuje, tunapatana hapa hapa.
Kwani ni nani?
Ongea kile unaongea.
Kuna kitu mimi nataka kuelewa before you go far. Umesema bibi yako. Huyu ni si bibi yako?
Huyu ni ndume yetu tunakaa na yeye. Huyu sasa huyu mtu kila siku kelele.
So 2 years.
2 years nini? Hiyo 2 years hadi wewe unajua hiyo 2 years imekaaje?
Ndio nakwambia tu haziwezi enda hivyo wewe.
Itaenda.
Leo kuna mwenye anaenda mochari, kuna mwenye anaenda Kamiti, leo mi na wewe.
Tulia. Tulia basi. Si ukae chini.
Leo mi na wewe, leo nitakukei. Hey.
Kaa chini nikwambie ukweli. Unataka kujua ukweli?
Hujua hasira niko na guy, alafu na chat nani nikitembea na wewe kwa njia.
Kasirika ulipuke, lipuka. Si nilikuwa nakupeleka kazi tukuje tupige shughuli yetu. Hadi ulikuwa unaenda kazi ama ulikuwa unaenda kwa Elvis kwa wewe?
Sasa leo ndio tutajua, leo ndio tutajua.
Sinasikia ulikuwa unaenda kwa Elvis.
Mcall, call your dem akam, nikuonyeshe.
Eh, si nipige kichwa wewe.
Hebu sikia kidogo. Sasa if you mkiargue sasa ni nini hapa tutasolve?
Unadai aje wewe?
Kuna kitu ya wife ameniambia.
Nini hiyo?
Ile time mlikuwa mna date kuna time amewahi kupata na beshte yake mkikulana. Ni ukweli?
Beshte yake? Kwa nini kitu kubwa?
So it's true.
Ulinipata?
Amesema alikupata na akakusamehea.
Eh, mimi hadi nimesikia na wewe.
Aliniambia alikupata mkikulana na beshte yake. Ni ukweli?
Na kwani aje niambie?
Mwanaume akubalingi huyu. Hata utazalishwa tu sungura.
Nini?
Wewe, jichunge. Kitu yako itaenda kombo utashangaa.
Saa mimi ulinipata na best yako mgani?
Ndio nakwambia mimi yangu itaenda hivyo. Hiyo kitu yako itasimama.
Best yako mgani?
Hiyo kitu yako
Ngoja, is it true ama
Hiyo story
itasimama.
ni uongo?
ni
Amekuja akiniambia before muoane kuna time amewahi kupata na akakusamehea.
Hiyo kitu itasimama.
Ni ukweli?
before tuoane. Sasa si unasikia dusha make the statement clear.
You were dating, you two.
Na nani?
You and her. Is it true?
Eh.
Ulipatwa?
Mi sijui kama alinipata. Mi hata sijui ni best. Labda niambie ni mgani.
Ajui, haizi admit huyu. Huyu
Nani?
Sawa, ni sawa.
anatupa mbegu kila pahali.
Hebu tulia mama, kuna kitu kingine nataka kuelewa. You have been together with this lady for 2 years, ndio? Nini yenye uliona na huyo msichana mwingine and the way she's so beautiful?
Huyu.
Ona vile kamela nini vile kanakaa vizuri.
Ni stress.
Stress gani?
Stress huyu. Unatoka
Kwani ulipenda stress mara kwanza ukinipenda, mbona huku unaniambia niko stress after ushanidinya dinya uchokora kitu yangu imekuwa kubwa ndio unaniambia niko na stress we.
wewe kwa nini? Kwa nini ulichange?
Nye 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 nye, leo mimi na wewe kwa hii nyumba.
Unaona venye anapiga kelele hadi hawezi sikiza. Hiyo ndo daily routine. Nilioa trumpet. Kila siku pararara kutoka mboka trrr, ndo hizo.
Si ina depend na venye unanitreat, utanitreat hadi vibaya na nitulie.
Kelele, acha kupiga kelele.
How?
We, nyamaza.
Siwezi nyamaza.
Na kutreat vibaya aje? Nini sikupeani?
Si unajua, si unajua, si unajua.
Nini? Hebu sema.
Atudinyanangi.
Hiyo tu ndo nataka. Ah, mimi sina interest.
Eh, unidinyi unaenda kudinya dem mwingine huko hivyo utasikiaje?
Interest iliisha.
Mimi sikupei na napatia mwingine utasikia aje?
Hey, kidogo mama, tulia.
Iliisha, iliisha interest.
Jamani, hatujakuja kudiscuss mambo ya bedroom hapa. Mi nataka tu kujua ukweli uko wapi na kiini ni wapi and if there is still hope ya hii ndoa.
Hakuna hopes. Hopes za nini sasa?
Nini? Okay, mi kuna kitu moja tu. The reason as to why ulicheat kwa huyu dem, ukaendea huyu dem mwingine, nini yenye uliona kwake? Nini ako nayo yenye ako nayo maybe mkikaa chini
Unajua bado mwanaume anadengi peace of mind.
so ni pesa upati. How comes na kwa barabara vile mlikuwa mnapendana?
Hatuna peace of mind. Hiyo tunaficha white. Huwezi tangazia watu shida zako.
Leo ndio umeona kusema.
Unaona? Si ndio?
Ni sawa.
So kazi yenu ni kuficha white, mnakuja kudanganya watu kwa kina ndoa ni kuzuri.
Nani amewadanganya? Mtu ana eh?
Ni goja, you had an opportunity to advise people, mkaambia kwa kina ndoa ni kuzuri.
Ah, huwezi juu kwa kina ndoa ni kuzuri lakini italingana na mtu unakaa na yeye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,